Nikushukuru wewe ambao unaendelea kuifuatilia Dream Online TV, ikiwa ni Jumamosi murua kabisa kwako wewe ambaye unatufuatilia, uwe ndani ama nje ya nchi, tunaamini unanufaika na kuburudika kwa habari zetu. Muda na wakati wowote Simba itamuongezea mkataba wa miaka 2 kiungo wake mshambuliaji Miraji Athumani Sheva wa kuendelea kukipiga Msimbazi. Awali kiungo huyo alikuwa kwenye orodha ya wachezaji watakaoachwa katika kuelekea usajili wa msimu ujao ambao wanajiandaa na michuano ya kimataifa na Ligi Kuu Bara. Simba inadaiwa kuachana na wachezaji wake watatu ambao ni kiungo Mkenya Francis Kahata ambaye mkataba wake umeisha na tayari asharudi kwao Kenya, na wengine akiwa ni Ibrahim Ajibu pamoja na Gadiel Michael. Chanzo cha habari kutoka ndani ya uongozi wa Simba kimeiambia Championi Jumatano kuwa Sheva amebakishwa kuendelea kukipiga katika timu hiyo baada ya kocha Mfaransa Didier Gomes kupendekeza abaki. Kilisema kuwa kiungo huyo amebakishwa baada ya kocha kushawishika na kiungo na kiwango chake akiamini kitaongezeka hapo baadaye baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na majeraha aliyoyapata. Chanzo hicho kiliongeza kuwa kikubwa kocha hataki kuwaacha rundo la wachezaji wengi, hivyo atawabakisha wale ambao anaamini atafanya nao kazi vizuri. Sheva ameondolewa kwenye orodha ya wachezaji ambao kocha atawaacha katika usajili wa msimu ujao na baada ya benchi la ufundi kupendekeza kumbakisha Simba, na anamwacha baada ya kwa tathmini kubwa iliyofanywa na benchi la ufundi wakiamini bado Sheva yupo vizuri, lakini kiwango kilishuka hapa katikati baada ya kupata majeraha ambayo hivi sasa amepona. Sheva ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu pamoja na akina Ajibu na Gadiel Michael ambao hao tayari wameachwa kwa taarifa zilizo ndani, alisema mtoa taarifa huyo. Simba kwa kupitia makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Salim Abdalla aka Try Again hivi karibuni alifanya mazungumzo na gazeti akizungumzia usajili. Alisema kuwa masuala yote yanayohusu usajili wameachia benchi la ufundi na ripoti ya usajili bado haijakabidhiwa kwa viongozi. Mara baada ya kuipata tutaanza kuifanyia kazi sehemu ya utawala. Huyo aliyesema hayo ni Try Again ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba. Namzungumzia Salim Abdalla aka Try Again. Kwa hivyo basi tunaona zairi shairi kwamba nafasi ya Sheva ndani ya kikosi cha Simba bado ni kubwa na tutaendelea basi kumshuhudia ndani ya kikosi hicho, lakini kwa taarifa ambazo zimetolewa na mmoja wa viongozi hao anasema kwamba tayari Simba imeachana na Gadiel Michael pamoja na Ibrahim Ajibu. Taarifa kamili tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usichoke kutufuatilia, endelea tu kutufuatilia kwa update zote za kimichezo.